Ngoja nikwambie, usile vitu kabla ya wakati wake. Jana nilikuwa nafanya discussion na watu wachache, wakaniambia paka hata kama ana njaa kiasi gani, akimkamata panya mwenye mimba anamwachia. Paka hali panya mwenye mimba. Gehazi anataka dhahabu. Paka hali panya mwenye mimba hata siku moja. Lakini pia nenda kaangalie maisha ya wanyama porini. Simba hali mnyama mwenye mimba hata siku moja, hata awe na njaa kiasi gani, akikutana na wale sijui zebra, pundamilia, wale zero brain, nyati, sijui kitu gani, ambaye ana mimba, nyumbu ni wengi na ni mabumbuazi huko, lakini kama ana mimba hagusi. Ana elimu ya futurology, anasubiri azae. Lakini pia simba hali mtoto, akikuta mtoto wa swala ni rafiki yake, anamsubiri akue. Anakulaje kilo 1 wakati kesho kutwa atakuwa na kilo 10? Simba ana akili ya kueleweka. Even wanyama wana akili ya kujua usile vyote leo. Shida ya elimu ya Tanzania ina lack futurology. Kwa hiyo unajikuta wasomi wakimaliza wakienda kwenye makampuni ni upigaji. Na hiyo ndio hiyo life ya Gehazi type of life. Ni kupiga, ni kuiba, ni system ya kuiba. Ukimsaidia mtu anajaribu kufika mahali gani aweze kukuumiza. Mabibi na mabwana, nimeona katika maisha haya kukosa futurology, kukosa elimu ya wakati ujao ni mbaya. Sijawahi kuona, sijawahi kuona, sijawahi kuona. Maofisini, makazini, yani mpaka inafika mahali sasa kila kitu ni shida. Ukimweka Mtanzania kuanzia aliyeko pale ni manager mpaka mlinzi wa getini, wana system, mpaka yule anayesoma kamera, mpaka yule wale IT system, wote wanaingizwa kwenye system. Mgao kwenye kampuni ina mkopo benki. Tabu. Mnakula mnyama mwenye mimba, mnakula vitu visivyostahili kuliwa. Huo ni upumbavu haba, na huo upumbavu haba ni mzito kuliko hekima na heshima. Na kinachotokea ni ukoma. Unajikuta mtu hana kazi, unaharibu kampuni ambayo ingeweza kazalisha ajira za watu wengi, unaleta matatizo ya vizazi, ukoma wa vizazi.